Mama yangu Latifa, jamani, akina mama oye! Akina mama vigelegele! Na nyinyi akina baba shangilieni akina mama basi. Namshukuru sana mama yetu DG kutoka TanTrade kwa ofa hii maalum kabisa. Kwa shilingi 650 tu unatoka zako Mbagala unakuja hapa. Na wewe unafungua nini macho, si ndio? Kwa sababu najua hapo wengi shughuli zenu ni nini? Si wafanya biashara? Wangapi ni wafanya biashara hapa? Tunyoshe mikono hivi. Sio wengi, kila mtu anyoshe kwa mkono wake hivi. Tujipigie makofi wafanya biashara. Kwa sababu sisi ni wafanya biashara na haya ni maonesho ya kimataifa ya wafanyabiashara. Unajua hata Bakhresa alianza chini, si ndio? Kwa hiyo hata sisi tunaweza kuwa matajiri kesho, si ndio? Lakini ili tufikie matamanio yetu ya kuwa na fedha nyingi, kufanikiwa kwenye biashara zetu, sio yani lazima tukutane na watu wengine, tupanue mtandao wetu. Kwa hiyo hii Sabasaba inatupa sisi fursa ya kufanya nini? Ya kupanua mtandao wetu wa kibiashara. Yaani baba yangu, usiwaze tu kuuza hapa pale Kariakoo pale gerezani. Uwaze pia siku moja utapeleka biashara zako wapi? Ulaya, au sio? Biashara oye! Tanzania oye! Na mama anazidi kuifungua nchi, kwa hiyo na sisi lazima tunufaike, lakini lazima na sisi tuweke bidii. Kwa hiyo sisi tulichofanya, tunaweka mazingira wezeshi ya kuwasaidia nyinyi kuona hizi fursa na kukamata hizi fursa. Kwa hiyo nyinyi ambao mmebahatika leo hii kuweza kushiriki kwenye majaribio, mmekuwa wa kwanza jamani, mmetengeneza historia kubwa sana jamani. Mmeenjoy eh? Yaani ndo sisi tutakuwa tunawapa raha tu. Karaha kwetu mwiko. Lakini na kazi tuzifanye, au sio? Na tuendelee kushirikiana na viongozi wa serikali. Na kodi najua, hey, big up, nipe tano. Kodi oye! Haya tu, hii tunasema kabla tujapakua tuna test kidogo, sio? Amina, tubarikiwe. Na kushangaza zaidi mpaka watu wale ambao wanasaidika wanaamini.
Mimi naitwa Deusdedith Kasmiri. Ni mkurugenzi wa fedha na maendeleo ya biashara DART, lakini kwa hapa nimekuja kumwakilisha mtendaji mkuu Dr. Edwin Mwede kwenye uzinduzi huu rasmi. Tanzania inaandaa maonyesho ya kimataifa na kwa kuishirikisha taasisi yake TanTrade. Hivyo kwa kuwa serikali ni moja, taasisi nyingine ambazo ni wezeshi katika uchumi zinashirikiana na TanTrade kuandaa maonyesho hayo. Sisi DART ambao ni tunasimamia usafiri wa umma mijini tumekuja kwenye eneo hilo ambapo tutaanza kutoa usafiri huo kuanzia tarehe 28 kesho, ambapo tutakuwa na ruti mbili. Ya kwanza inatoka Gerezani mpaka Sabasaba na ya pili inatoka Mbagala mpaka Sabasaba. Ile ya Mbagala mpaka Sabasaba ina vituo viwili katikati, na kile cha Zakhem na Mbagala Mission. Ila ya kutoka Gerezani mpaka Sabasaba ni moja kwa moja, haina kituo kingine chochote katikati. Na lengo ni nini? Lengo ni kurahisisha usafiri wa wananchi ambao ni imara na uko reliable. Na mwisho pia kuonyesha kwamba sasa tunakuja Mbagala kwa ruti ya Kilwa Road. Kwa maonyesho haya huwa yanaanza tarehe 28 na yanaisha tarehe 14. DART tumejiandaa kutoa huduma hiyo kwa siku zote 17.
Kwa ina maana kwamba hii ni kwa kipindi cha Sabasaba tu, sio kwamba ndio mmefungua rasmi moja kwa moja.
Hapana, hii ni kwa kipindi cha Sabasaba tu kwa siku 17 za maonyesho, na ni kuonyesha kwamba tunakuja, lakini ni kuonyesha kupata maandalizi kabisa ya ambapo tunategemea kama mambo yataenda kama yalivyopangwa, mwezi wa tatu mwaka kesho huduma itaanza rasmi. Ni vituo vyote ambapo abiria watakuwa wanapandia, namaanisha Gerezani, namaanisha hapa Sabasaba uwanjani, lakini namaanisha vituo vyote vitatu nilivyovitaja kutoka Mbagala kule, Zakhem, Mission na hapa kuna huduma yote ya tiketi za kimtandao ambako tiketi zinakatwa kwa kutumia ile handheld device na zinakuwa scanned, yani zinakuwa validated kabla ya mtu kuingia kwenye basi. Magari yanakuwa tumepanga magari 7 kwa kuanzia, na tutakuwa tuna monitor kila siku kuona mwitikio na tutakuwa tunaongeza kutegemea na demand. Lakini tunaanza saa 3 asubuhi kwa sababu maonyesho huwa yanafunguliwa saa 4. Kwa hiyo kwenye vituo vyote magari yatakuwa yanaanza saa 3 na shadow ya kupishana kila baada ya nusu saa.
Tumeona miundombinu haijakamilika ya stendi. Vipi jinsi ya control abiria itakuwaje?
Ni kweli kwa awamu hii tunaita phase 2 ya mradi, miundombinu haijakamilika. Ilikuwa na loti mbili. Loti ya kwanza ni zile njia mlisho na depot. Mmeona kule Mbagala kumekamilika kwa 100%. Depot zile na njia mlisho ile ya Zakhem ya Mission zimekamilika kwa 100%. Kwa njia za barabara ambayo ni loti ya pili iko 60%, na hii 40% iliyobakia ndio tunasema by March 2023 tutakuwa tumekamilisha.
Nataka kujua swala zima la bei ikoje, kama sijachelewa. Kama ni kutoka Kimara ni shilingi ngapi na kama ni Mbagala bei ni moja?
Hakuna kutoka Kimara. Kwa utaratibu tuliouweka tunaanzia gerezani mpaka Sabasaba ni 650, tutaanzia Mbagala mpaka Sabasaba ni 650.
Sasa hivi kama mlivyoshuhudia, tumetoka kuzindua usafiri ruti mpya ya Mbagala Rangi Tatu Mianzini kuja hapa Sabasaba. Kwa hiyo wakazi wa Mianzini, Mbagala Rangi Tatu na maeneo ya huko kote juu wa wilaya hii ya Temeke wamepata ruti mpya ya kuwawezesha kuja kushiriki na kushuhudia maonyesho ya Sabasaba na wao kutumia fursa ambazo ziko hapa katika maonyesho ya kimataifa ya Sabasaba. Sisi TanTrade tumeamua kufanya ruti hiyo kwa kushirikiana na taasisi ya DARTS. Kwa hiyo DARTS na wao ambao wanamiliki haya mabasi, wakala wa mabasi ya mwendokasi ambao wao wamekubali ushirikiano huu, na kwa kweli leo mmeshuhudia mabasi hayo, na mabasi hayo yatakuwa yanaongezwa hadi kila haja itakapoonekana na kila inapoonekana inafaa. Hata muda wa mabasi haya kuoperate utaongezwa, kwa sababu wananchi kwa kweli leo wametupa moyo, pia wameonyesha hitaji kubwa la haya mabasi, na tutaendelea kuwaonesha wananchi kwamba sisi tuko pamoja nao, tunashirikiana nao kwa kuongeza kile ambacho tunaona wanakihitaji na wanakiota. Kwa mfano, kesho pia tunaenda kuzindua ruti nyingine ya Gerezani Sabasaba. Kwa hiyo kesho tutazindua ruti nyingine. Wakazi wote wanaotoka maeneo yote ambao wanaunganisha mabasi na vituo watachukuliwa kutoka kituo cha Gerezani moja kwa moja kuletwa hapa Sabasaba. Kwa hiyo mtaona kwamba ni vituo viwili ambavyo tumeviandaa mara hii kuhakikisha wananchi wengi wanapata fursa ya kuja kuona maonyesho ya Sabasaba. Na maonyesho haya ni maonyesho ya 46. Mpaka sasa hivi jumla ya nchi 22 zimethibitisha ushiriki na zitashiriki. Lakini kampuni zote ni 3,200. Kampuni za nje ndani ya hizo ni 1,800, yes. Kwa hiyo mtaona maonyesho haya yameonyesha mvutio mkubwa wa kimataifa kutokana na ile jitihada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama yetu Samia Suluhu Hassan ya diplomasia ya uchumi na kuitangaza nchi, na yamefungua fursa. Kwa hiyo napenda kuwakaribisha wananchi walioko manyumbani, wafanyakazi, wajasiriamali, wale wanaotafuta fursa pia tumewarahisishia kutoka majumbani kuja hapa Sabasaba. Pia kuna fursa nyingi sana kutokana na mwitikio mkubwa wa nchi za kigeni zimeshiriki hapa, hata nchi za Afrika Mashariki zimeshiriki. Tuna Egypt hapa ana kampuni 65, tuna Pakistani hapa ana kampuni 12, tuna China ana kampuni 55. Kwa hiyo utaona mwitikio wa nchi za kigeni. Wananchi sasa wasiache fursa hii kuja kuona maonyesho haya, tumewarahisishia usafiri. Kwa hiyo nawasihi waje. Kuna program mbalimbali zitakuwa zinaendelea hapa kuanzia mwanzo wa maonyesho mpaka mwisho wa maonyesho. Kutakuwa kuna program ya utamaduni wa Iran, wa kitengo cha utamaduni cha Iran kitaonesha ngoma za utamaduni pamoja na vyakula vyao. Kwa hiyo kitakuwa hapa kinaburudisha, na siku hiyo itakuwa mgeni maalum ni balozi wa Iran aliyopo hapa Tanzania. Kuna programu ambazo za kuonyesha biashara. Shirika la Posta litaonyesha bidhaa zake pamoja na kuwa na zoezi la masuala ya papo kwa papo na wanafunzi. Pia kutakuwa kuna programu ya urithi wetu katika maonyesho haya. Kwa hiyo maonyesho haya yana mvuto mkubwa na yana programu nyingi, yana kila kitu. Kwa hiyo wananchi tumewazingatia na wao. Kwa hiyo waje watembee na wayashuhudie wenyewe.
Ombeni John ni mkazi wa Mbagala Zakhem, pia ni dereva wa bajaji. Tunashukuru pia huduma hii ya mwendokasi kutufikia, na leo imezinduliwa tarehe 26 na mkuu wa wilaya ya Temeke. Kiukweli itasaidia sana, itasaidia sana kwa sababu hadha usafiri kwa huku kwetu ni kubwa, pamoja pia na kutoka eneo ambalo ni lango la wananchi wengi Kariakoo, itawasogeza hapa pamoja na kuwapeleka Mbagala kwa urahisi zaidi. Hilo naona ni nzuri, tunashukuru sana.
Naitwa Yahya Rashid Mkono, mimi mkazi wa Mbagala. Kwa kifupi kwamba mimi hili swala nimelipokea kwa mikono miwili na ni swala zuri sana. Tunaomba tu kutokana na hali ambayo imefikia, basi serikali endelee kujitahidi zaidi na ili swala liweze kuishia mpaka pale palipokusudiwa, kwani sisi faraja yetu kubwa ni kupata usafiri wa uhakika.
Na kama hivi leo tulipokuja hapa, tumekuja, tumeenjoy, tumefurahi kwa kweli. Na tunaiomba kabisa serikali iendelee kupambana katika hili, iendelee kutogea mazingira mazuri zaidi kama ilivyotogea katika kipindi hiki.
Una neno lipi la kumwambia Mama Samia Suluhu Hassan kutokana na hili?
Mama Samia Suluhu Hassan, mimi kwa kifupi tu, kwanza namtakia heri katika utendaji wake wa kazi. Anajitahidi sana na anapambana sana. Unaona, na kwa kifupi aendelee kujitahidi kama alivyoanza kupambana. Maana tunaona mambo mengi, ukiangalia mambo mengi ameshaanza kufungua mipaka ya mambo mbalimbali, usafiri ndo kama vile anapambana nao. Kwa kifupi mimi nampa hongera sana.